Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala alladhina haqqa alayhimul qawlu rabbana haula'i alladhina aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun. Wa qila ud'u shuraka'akum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ra'aw al'adhaba law annahum kanu yahtadun. Wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin fa'amiyat alayhimul anba'u yawma'idhin fahum la yatasaalun. Fa amma man taba wa amana wa 'amila salihan fa'asa an yakuna minal muflihin. Allahumma ij'alna minal muflihin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qara'na wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alaina waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alaina wa shahidan lana la shahidan 'alaina wanzur birahmatika ilaina. Amma ba'd, leo tuna mama yetu naye pia amefariki, mama rafiki zangu, masahiba zangu. Mwenyezi Mungu amrahamu na warahamu wazee wetu. Inshallah taswaliwa hapa alasiri Shibu, lakini mimi sitokuweko alasiri kwa sababu nikitoka hapa nakimbilia Changamwe. Leo na darasa Changamwe kule, hata si huyu nendako, lakini na yuko kwetu Changamwe tu. Kwa hiyo sitoweza, ilikuwa hii darasa ifanyike yana, ikawa postponed iwe leo. Kwa hiyo wenye walofiliwa watanielea radhi, lakini haya tunayoendea pia inshallah ni mambo ya kheri, tutamtilia dua na huko. Tuko katika maelezo namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha na urafiki, atutahadharisha na kujimakini, tuelewe kwamba hapa duniani kuna watu wameshaamua kwamba tutaangamia pamoja, siangamii peke yangu, kifo cha wingi harusi. Yeye ajijua kuwa ashapotea, yeye ajijua kuwa hana mustakbal, yeye ajua kama hana future. Sasa ilobaki sifi pweke yangu. Si mulisikia juzi habari ya yule Mrasia mwenye ukimwi sijui mwenye nini? Simesikia? Au mkusikia? Mwanamume alitoka Russia ana ukimwi akaya Kenya hapa, akajua watu wa Kenya wapenda senti mwate asambaze ukimwi stahili yao. Mimi simlaumu yule Mrasia, hajamlazimisha mtu. Wewe umeonyesha senti papa, una kitatange ule umekwenda, basi umepata senti za kisasa, senti nazo hizo. Sasa kuna watu namna hiyo, ashajua mimi nina mabaya, wate na mimi haya mabaya yasiye peke yangu, niwemezewe ndani wangu. Shetani alipokataa kumkusujudia Ibilisi, Ibilisi alipokataa kumsujudia nani? Adam. Basi tatizo ni yeye na Adam. Lakini akaasisi madhhabu ya kishetani Sisi tumemfanya nini kweli shetani? Huyo Ibilisi tulikuweko? Yeye si ni na Adamu? Angemalizana kama kutiana mangumi wakatiana mangumi, lakini ni na Adamu. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Mi taketi haswa kazi yangu, atakao kwenda msikitini sende, atakaye kusikiliza Qurani sisikilize, atakaye kusikiliza darasa sisikilize, siamini mashekhe. Yaani shetani kazi yake uketizie hapo tu, usiamini mashekhe. Sasa muamini Ibilisi? Manake mawili, ima ukubali mashekhe au mkubali Ibilisi. Na shetani tuko ya sisi tumefanya nini? Si mimi nitaingia motoni. Siwe Mungu unaambia mimi nitaingia motoni, siingii peke yangu. Na kweli akaasisi madhahabu kamili, mimi tawafanya hivi, tawafanya hivi, tawafanya hivi, kazi yangu mimi la aqudanna. Na Mwenyezi Mungu tena akatwambia inna hadha aduwwun laka wa lizaujika. Katika lugha ya Kiarabu wanaelezea kwamba kuna lamu huitwa lamu ya tamliki, yani ukinena hii ni miliki yako, lakini kuna na lamu yaitwa lamu tafarrughi. Nini maana lamu tafarrughi? Kutafarrugh yani ni wewe umekaa huna kazi nyingine ila hiyo. Si utasikia saa ingine mtu kwambia ule hakuna lilomweta, ni umbea tu, manake amekuja haswa kwa kutafuta umbea. Ule hakuna lilomweta ila nkutia zita, manake hakuna shughuli ilomleta hapa ila ni kufitinisha watu. Sasa Mwenyezi Mungu asema huyu shetani aduwwun laka, yani amekaa hana shughuli nyingine ila ni kupambana na wewe tu. Shetani yake hataki shetani hana hamu ya kula yani makonokono wala kula matromoko wala kula zitakwi wala ziwewa, hana haja ya fruti, hana haja ya mimi na wewe, ndo hamu yake bas. Hapa duniani shetani hatamani chochote. Mtu alikuwa peponi tatamani nini? Takuwa kutamani hizi tu za huku za kina ziwewa na zitakwi. Mtu atoka peponi. Hebu wewe fikiria, mtu atoka mahala mala ainun. Sheikh Yusuf, mbona umeisita huko? Na watu ngoja ya kusikia uhilla lakum lailata siyami rafath, usiku watu wameruhusiwa kujumjum. Watu wana hamu. Ule tumeagana yeye aje kuelezea usiku tumeruhusiwa watu kulala na wake zao. Muangalia, mimi simuoni, kumbe ulikuwa unamesha kitwa. Sasa ima uye uelezee mimi niko, au tuahidi kesho utakuja kutuelezea kesho, ha? Inshallah. Haya, kesho ndo nimusikie kwa nini usiku ni muhimu wa Ramadhani. Watu kabla ya kwenda kuswali tarawehe mwanzo apige angalau raka mbili za tarawehe nyumbani. Kisha utataua wewe ndefu wapenda msikitini au nyumbani, hayo shauri yako. Umefahamu? Huyu Ibilisi mekubali, mesacrifice na nikose pepo, lakini sikosi peke yangu. Kukosa pepo peke yangu hilo halitokei. Na cha ajabu, ikiwa wewe huna ikhlasi na Mungu, ikiwa wewe huna ikhlasi na dawa, ujue watu wa shetani wanabidii kukushinda wewe, hawalali, hawachoki, hutafuta nini na wenda motoni. Hela wewe utakao pepo. Mi ushangaa kumwona mtu hulalamika na yeye hutafuta nafasi ya peponi, na ukamwona mtu hutafuta kiti cha duniani na halalamiki. Hamuyasikia wale wanasiasa wakisema tumechoka jamanini, tusikitikieni. Halalamiki na hana kitafutacho, ni kiti tu cha duniani, kile kiti tu cha duniani. Uko zigari mbio huku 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 huku, hana chochote cha maana kitafutacho. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha, sema hey, kuna watu nyinyi wategemea mkaona hawa hakuna kama wao, hawa ukiwa na wao wewe ushaukacha, hawa ukiwa karibu na wao maisha yako kila kitu, hawa ukiwafuata yale atakayo. Akikwambia tukana ukatukana, akikwambia dharau ukadharau, akakwambia ua ukaua, akakwambia chinja ukachinja, akakwambia sijui vurugu na wewe ukafanya. Hey, hey, hey. Kuna siku ujue Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza. Kama leo si mitume, si wafuasi wa mitume huambia jamanini, msiwasikilize hao, jamanini watiini mitume, wasikilizeni mitume, wafuate mitume. Alam ahadi lakum ya bani adam alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Kisha tufanye nini kama tusimsikilize shetani? Wanibuduni. Basi msimsikilize shetani, innahu lakum aduu, ni adui tena mubin, uko wazi. Wajua hakuna tatizo kama kupambana na adui usomjua. Ndio Waswahili wakakwambia kikulacho, lakini nguo ukivua kitakula tena. Kile kinachokula si kiko nguoni, vua tu ile nguo kitakula tena. Basi Mungu anatuambia huyu ni shetani. Uzuri wa Ibilisi, wajua Ibilisi si mnafiki? Ibilisi si mnafiki. Na Mungu akasema innahu aduwwun, innahu lakum aduwwun, yani ametafaragha kwenu nyinyi na hakujifita. Aduwwun mubin, uko wazi wazi, ameitolea makucha wazi. Shetani katika sifa kubwa alionayo kwamba hana unafiki, na ndipo shetani atawaambia wanafiki, mimi nilikuwa wazi wazi kitorobe, siku sita siko nyuma ya pazia. Innahu lakum aduwwun mubin wa an yabuduni hadha siratun. Kisha Mungu akasema walaqad adalla minkum jibillan kathira, si nyinyi msione alianza na nyinyi, sema ilikuwaje sisi wazee wetu wameishi. Kuanzia zamani huko wazee wenu alianza kuanzia alipoanza na Adam. Subhanallah, subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wa yauma yunadihim, siku ya Kiyama, kama walivyokuwa hapa wakilingamaniwa kwa lugha nzuri, wakipewa mawaidha mazuri, lakini siku ya Kiyama fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum tazumun, nyinyi mlikisema kwamba ya Rabbi, hawa si kama wewe, sisi kuwafuata hawa si ndio kufuata wewe, sisi kuabudu hawa si ndio kuabudu wewe, sababu hawa ndio wako karibu na wewe, sisi tutawaabudu hawa. Na kuna tofauti kuabudu na kuomba, vitu viwili tofauti. Kuabudu na kuomba ni vitu viwili tofauti. Mimi na wewe tuweza kuombana, lakini mimi na wewe hatuwezi kuabudiana. Si kila unayemwabudu wafaa, si kila unayemuomba wafaa kumwabudu, lakini kila unayemwabudu wafaa kumuomba. Sasa tu astahiki kuabudiwa? Tuelewe hapa, si kila unayemuomba wafaa kumwabudu, lakini ni kila unayefaa kumwabudu wafaa. Suala tu ndiye anayefaa kuabudiwa. Maanake kuna watu huabudu hawa kama Mwenyezi Mungu asema, huabudu matamanio yao. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wauliza yauma yunadihim, siku atakao kuwalingania. Naona sasa ubaya, hakuna kitu kibaya. Hey, hii ndio kulingania, hii ndio hey, ufanya hey, wako wa hey, kuna sulukinana wewe, hawa ndio hawa wako wapi? Ona hakuna tena lugha za kubembelezana. Subhanallah. Angalia hapa mlikizungumziwa kwa lugha nzuri, sasa kule hakuna tena. Pigwa ukelele baba wewe mwenyewe ukashtuka, kunani kiama hogaya? Wewe uko kwenye kiama, uliza kiama hogaya. Hey. Aina shurakai alladhina kuntum, tena Mwenyezi Mungu akatumia tazumun, nyinyi mlikidai, manake yale madai tu haya. Sasa ye mtu yeyote unaona yeye anaona kwamba mimi naweza kufanya lolote, mimi naweza kusema lolote, mimi hakuna weza kunifanya, madai tu haya. Lete yale madai yako. Kweli mtu aweza kuleta madai? Nini madai? Kiswahili madai nini? Ha? Madai ni kitu ambacho sivyo ukweli, ndio maana madai. Uliona madaisho naye, uliapenda kujidai, manake hata sivyo. Na ndio ukaona mwenye nacho asipokuwa na tabia ya kujidai, waambia mashallah, hata huneni hana tabia ya kufanya nini? Kujidai.
Lakini asonacho ndo Waswahili wakakwambia maskini akipata usimalize. Maana kuna wengine midomo yao mashallah pap pap, lakini ukimtajia la ilaha illallah bado ufikiria kipande cha pili. Lakini maneno mengine we sharp shooter. Sasa aina shurakai alladhina, wale washirika wangu. Nyinyi msikisema mimi nina washirika, kuna watu wana ungu tumefanana na wao, mkagawanya mkagawanya mkagawanya, wengine mkawaita hawa ni ungu wa mivua, hawa ni ungu wa... Ye mwenyewe Mungu mwenyewe hata hayui miskini, kama lile ng'ombe halisi kamwe kama yeye ni Mungu. Hushangaa tu kuona watu huya kwake wakapiga magoti, lakini ye mwenyewe habari hana. Ule mti mnaoabudu, ile mizimu haina habari kwamba yeye ni Mungu, nyinyi tu mmetukua. Sasa waiteni. Subhanallah. Ehe. Wa yauma yunadihim, kama walivyokuwa wakiitwa duniani. Si duniani Mwenyezi Mungu akituambia ya ayuha nas, ona lugha nzuri, enyi watu. Na sasa hakuna kuitwa tena nyinyi, hata mujulikani nyinyi kina nani, uliitwa tu hey, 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 hey. Muona mtu akikuita kwa akikunasibisha huwa amekutukuza nyi Waislamu, lakini kule hakuna nyinyi kina nani. Kama lugha ya Kiswahili mtu akia jamaa bwana jamaa, Waswahili kwambia jamaa nani? Mayonda. Muna haki msiwe, kwa sababu nyinyi hamuiti yonda, huita nyani. Hauwezi kusema jamaa manyani. Kikwetu kule kuita jamaa kwambia wewe jamaa mayonda bwana. Jamaa jamaa, ita watu wajue waita nani. Tumefahamu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku atakavyokuwaita, aina shurakai, wako wapi wale washirika mlikuwa mkidai kwamba mimi nina washirika, wako wapi sasa? Unajua kiyama kuna mambo mingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yula kuwa watu wote. Unajua hivi sasa mwanadamu ikifika tu ile wakati wa gharghara, basi lakad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Ukifika wakati wa kufa, umeona ule ibilisi, ewe ule Firauni alipofikia kwenye ile sasa ndio time, na ile time ile umfikia kila mmoja, akaona kila kitu reality yake, ndio akamwambia amantu billadhi amanat bihi. Anaona kila kitu sasa. Wakati ule imani ya Ibilisi, imani ya ule Firauni na imani ya mitume huwa sawa sawa, hakuna mwenye imani zaidi. Lakini hivi sasa ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitu alotanguliza akasema alladhina alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ukitaka kumjua mcha Mungu si yule anayeswali tu. Alladhina yu'minuna, pabaya ni hapa hapa ndo pazito. Kuswali kazi rahisi, lakini wewe waswali vipi na huku wawaibia watu? Wewe amini kuna hesabu? Hebu ni kweli anayeambiwa oye kuna polisi huko, akasema haina neno, akatia bangi mfukoni, akishikwa doe, usione sikukuamini boss, lakini naona majoksi joksi zako tu. Mwambia polisi kama miezi miwili mwongeze na watatu, ana adabu huyu. Tena nimemwambia aswa. Sasa maneno yote mbwembwe mbwembwe zote zile, mimi nakuamini sana bro, nakutrust sana bro, mimi niko na wewe sana bro, bebe bebe. Maana yake imekuwa nani? Lakini nilipokuambia afadhali bwana, kaitukua kaivurunywa vurunywa ile bangi, tutasema huyu ameamini. Al-imanu bil ghaibi ni kitu kizito sana, kikubwa sana, na ndio kuna mtu wota au bobo sokwa ha? Oh, tuyue tu tuketizie na watu aina gani?
Na tujue pa kukimbia ni upande gani. Unajua, subhanallah, sisi wanadamu jamanini, watani tuambiane kweli, kumwamini Mungu haswa sisi Waislamu tuna madai tu ya kumwamini Mungu. Hela wewe upate ukalala kwenye ndege, wewe una hakika ule pilot na hatolala? Hata hizi ndege sasa yao zimekuwa ni auto, lakini hayatokei ya kutokea akayarekebisha. Hebu wewe uambiwe, utangaziwe tu kwamba jamani, ni samahani, leo mapilot usinzia kweli kweli. Kutalalika? Hii ndege haina wasiwasi, ndege nzima, lakini mapilot tu miskini wote wawili washishiwe na usingizi, hawaoni. Kumbe alikuwa ametiliwa dawa za usingizi. Hulalika tena hapo? Ni kibabaiko. Lakini pale ukaambiwa leo pilot tuliokuwa naye fulani bin fulani, mathalan tu umeingia kwenye ndege ukaambiwa leo pilot ni Sheikh Izudin. Ah, kuanzia lini ule peke ndege? Wewe fikiri darasa la shibu hili? Tayari kibabaiko. Lakini pale unapomjua tena pilot huyu mzuri, zamani alikuwa akiingia kwenye mashindano ya Air Force huyu, sijui maana, ukawa na uamini, hujui atakupeleka vipi, atakuendesha vipi, lakini wewe ushatumaini naye. Lakini angalia, sisi tuko kwenye ndege yapekeshwa na Mwenyezi Mungu, nani mwenye tumaini? Hivi sasa tu, hivi sasa, na hii ndio ilikuwa mada ndio kuizungumzia huko. Kila mmoja ufikiria, he, kweli hizi vita vikiendelea vitakuwa vipi? Kwani wewe uko kwenye nyumba upelekwa na Trump? Hii nyumba uketio wewe aipelekeshao ni Trump, wewe unawazimu kama yeye basi. Hii ni nyumba mwenyewe anasema yudabbiru al-amra mina samaa, sio mambo kupangwa pangwa kwenye Congress sijui na kupumbavu pumbavu gani. Haya mambo yapangwa mbinguni. Wewe nini ubabaike? Jamani, al-imanu bil ghaib ni kuona matatizo yamekuja kila pande, lakini mimi ninayemwamini aona kila upande. Wakati wewe wasafiri waambiwe bwana, hiyo barabara wendayo kuna milima salala, kama ukienda Kongo kuna milima, ile gari ikianguka hakuna itafutao, hakuna itafutao, ndo khalas gari na wale na gari sahau. Lakini wewe ukaamini kwa sababu dereva nani fulani, hao ndo dereva mzuri sana huyo, mashallah, huyo ndo aminika kwa barabarani. Ukamwona mtu tena uzenge na tena akakwambia nataka uzenge na kijiti bwana hapa, sura alivyokuwa na tumainina. Nafikiri mmeelewa kijiti, kama hamuelewa alhamdulillah kwamba hamuyayui, wayu wao wameshaelewa. Sasa iman bil ghaib. Sasa hawa watu walikuwa hapa hawaamini mambo ya Mungu, kila wakiambiwa wana, lakini wakiambiwa mambo ya watu, bwana ule ana uwezo bwana, ule ana nguvu bwana, ule Mombasa iko chini ya mikono yake bwana, ule bwana ule we ile ni namba mbaya, iko namba mbaya. Mwenyezi Mungu si namba mbaya, Mwenyezi Mungu ni namba nzuri. Lakini ukiwa yataka mazuri, ukiwa huyataki mazuri, ndo haya sasa. Aina shurakai alladhina kuntum tazumun, nyi mkidai, si mkidai kwamba mimi nina washirika na watawaokoa na watasimama na nyinyi. Wallahi jamani, ni tumeona mingi hapa. Wewe usijali, alipotolewa yeye, mimi simo, shauri yenu sasa. Mimi simo, shauri mimi mwenyewe sijijui niko wapi. Haijapita hata miaka 5 watu wamerukana, na bado kutarukanwa, na watu wataruka maboma sana. Na haya ya duniani, angalia ya akhira ndo haya Mwenyezi Mungu tuelezea. Sasa kwambia hey, usimtumainie mtu hapa duniani ambaye kwamba hapa hapa duniani aweza kukuruka kabla akhira. Subhanallah. Ehe. Qala alladhina haqa alaihimul qawl, wakasema wale ambao kwamba imepasa kwa Mwenyezi Mungu hakuna Yaani hakuna ukitaka ni lazima uingie peponi, ima ni lazima uingie motoni. Sasa chaguo la ile lazima ni mimi na wewe. Aloingia peponi amestahiki aingie peponi, na aloingia motoni yeye mwenyewe amejistahikisha kuingia motoni. Hakuna aloingia peponi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wewe mmekuchagua tu, sitaki tu ingie peponi. Niliwapa nafasi ya khiari ya kutaka kuchaguliwa upate nafasi ya kuingia peponi tu, wewe hata kujipeleka application hukupeleka. Sasa mathalan leo kuna mnahitaji hizi recruitment sijui ndo nini hizo, ha? Nini recruitment za jeshi, za polisi, za nini za nini. Sisi sijawahi kusikia za prison, huwa hakuna. Ha? Huwa hakuna. Sasa mimi ukuuliza wewe, hakuna za prison? Sijawahi kusikia kuna recruitment za prison. Husikia za jeshi, kasikia za polisi basi, lakini prison labda utauliwa kule kule wale wafungwa. Alhasili, sasa wewe hukwenda, utalala umu, kisha mbona mimi si mwanajeshi? Uliwahi kwenda? Si shati wende, ingawa sizo ziegezo zitakiwa watauana. Kuna kiegezo kimoja hicho ndo kizuri, ukiwa nacho hicho huangaliwi tena zingine. Hela jamanini, hapa Kenya kuna wanaostahiki kuwa Kenya Navy kama sisi wa pwani? Tuneneni ule ukweli. Hapa Kenya kunao wanastahiki kuwa Kenya Navy kama sisi wa pwani? Hakuna. Mimi niliwahi kuambia maneno haya kitambo, mwanzo mwanzo wa kubalighi walikuwa kule kwetu, kaambia mimi nieteni ule mwanajeshi aliofaulu kwenu katika mambo ya Navy, tuingie naye maini. Basi tuingie naye maini tu, si kazi ya Navy kushughulika na mai. Mimi labda kushindana na papa na zile ziumbe zilioumbwa maini, lakini mwanadamu kama mimi kwa bahari naye hii tukizaliwa hatuisi kuteza PlayStation, hatuisi kuteza sijui, hatuna viwanda za mipira. Sisi kiwanda chetu ni wapi? Pwani. Kila kitu kuanzia kupata chupi ya kuogea kazi, ukioga tuputupu. Msione yao sasa yao watu walikuwa kununua chupi ya kuogea kazi, lakini kwa kupenda kuoga twende kutapambana huko huko mbele. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mimi kutaradhi kutaka kutauliwa. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qurani? Man arada al-ajilata ajjalna lahu fiha, kwa kile tutakacho sisi. Wa man arada al-akhirah wasaa laha sa'yaha. Dunia wewe Mungu hakukwambia ukitaka sitoweza kukupa, lakini kwa kadiri tutakayo sisi, si kwa kadiri utakayo wewe. Hakuna alopata duniani kwa kadiri atakayo wewe, na alama ni kuwa hakuna alotosheka sema sasa hapa tosha. Ni mrongo, ni mrongo. Umeona ule anakuwa cheo cha kwanza sijui MCA, kwambia mimi nataka nitengeze mambo tu hapa hapa juu, baadaye basi sitaki tena mambo ya siasa. Mara utasikia tena ule atakupigania ubunge, taketi kwenye ubunge kwambia sasa wajua watu wamekuwa wengi wahitaji mahitaji yangu, sasa bata nipiganie senator. Taketi mara mitaka gavana, mara yeye mara yatakuwa rais, na kama kuna kingine cha urais tena akimaliza urais sitosheka, basi ataka kuwa ni mwenye kupatanisha watu. Wewe kwenu ulitetesha. Unaona, hatosheki dunia Mungu. Kwa sababu gani tusitosheke na dunia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia, amesema upatacho ni maana sha ni kile utakacho sisi, sio utaka. Sasa wewe una utakacho na Mungu ana atakacho, na wewe hutosheke akupacho Mungu. Sasa saa zote tu. Na ndio Mtume swalla salam akasema, lau kana libni adama wadun min adh-dhahabi, lau binadamu atamiliki jabali la dhahabu, angesema akapata na la pili kama hili, mambo bambam. Wewe hilo moyo utalimaliza lini? Hili moya hela naambia nipe strategies ya kuwa wewe utaweza kutumia mpaka umalize. Wallahi kuna watu wana pesa, yaani kuna watu hapa Kenya wana 7B, pesa za Kenya 7B.
Hela huyu mimi natamani nikae naye anaambia mimi hivi nitumiavyo kama miaka 5 zitaisha. Hana kae miaka 100 tumuombee haziishi. Lakini Mungu ataka kumtesa, hana la maana la kumkurubisha kwa Mungu afanyalo. Baadhi ataka cheo hichi, baadhi ataka cheo hichi, baadhi ataka cheo hichi, baadhi ataka wakati usende atauliwe tena, kama nkutoka atoke kwenye ministry hii aende ministry hii. Akhi basi tosha. Hayo uliyofanya hizo ulizotuma asazi wenza halali zote. Lakini kwenye akhera wasaalaha sa'yaha, ukienda mwendo wa akhera hubabaiki. Humuone mtu wa akhera yeye agombana na watu katika akhera, kwa sababu ajua akhera ni pana, hawezi kumtukia mtu kwa sababu ajua wewe utapata na mimi nitapata bila kudhuriana. Lakini watu wa dunia aona kwamba mimi siwezi kupata ikiwa na wewe wataka hichi utakacho mimi, shati mwanzo nifunge ndia za zile ambazo kwamba wewe wataka, kisha ndio nifungue ndia zangu. Hela mafuta ya Mungu. Aliwaambia Mungu mafuta yaliyoko kidogo. Wewe kuwazita watu pigania mafuta, kila mtu ataka mafuta. Nyinyi mmeambiwa mafuta hayatoshi? Basi tu. Tio za shetani, tio za ibilisi. Jamani, kwani mlioyatoa haya mafuta nyinyi? Mlioyatengeza kotini nyinyi? Mwayajua yako lita ngapi? Mumepima mkaambiwa kwamba hizi lita hizi zikitumika mpaka 2030 khalas, ardhi itakuwa kavu, hakuna tena mafuta. Lakini tu Mungu amejalia watu wangekuwa na akili wangekuwa hupigania akhera. Lakini Mungu amejalia waitakao akhera huwaonesha hakika ya akhera kwamba wewe tukua nafasi utakayo, hujapunguza chochote kwa Mwenyezi Mungu, na mwenzako anaweza kuchukua zaidi ya yako wala. Lakini hakuna mwenye fikra ya duniani kwamba mimi niweza kuwa na utajiri nitakao na mwenzangu akapata utajiri ule ule. Ni wachache. Ukimwona mtu namna hiyo, jua yeye si mtu wa kidunia, hapigani na watu. Zamani watu walikuwa wakiuza maduka wakikaa nje. Akija mtu akinunua huangalia kwa mwenzake amekuja, akiona wa pili watatu, haya anamwambia naam, wataka nini? Fulani, ngoja aingie ndani. Kwangu hakuna hela, uliza kwa jirani. Hela uliza, wajua maana hela, hebu uliza kwa jirani, kwa sababu ameona jirani yake hakuna mtu mpaka sasa, ameenda kufanya nini? Mimi nimeuza, mwate na yeye anunuliwe. Lakini yeo wewe umetokea kule, kuna maduka yako, usinunue kondoo ku taratibu. Ho zake feki. Ho za China huyo. Wewe zako kutoka peponi. Angalia watu, angalia nyoyo zilivyobadilika. Mtu alikuwa anamtoa mtu mteja ndani ya duka lake akamlekeza duka la jirani, kwa sababu ana ile itikadi kwamba mimi nitakula kile ambacho Mungu ameniandikia mimi. Haimaanishi huyu ashaingia kwenye 18 zangu. Nenda kwa jirani. Pole bwana, mimi sina, samahani, nilikuwa naona mimi ninazo, nimemaliza. Na kumbe anazo. Ndio leo sasa wewe angalie. Nenda katapeliwe huko. Nini? Aona mimi kupata nishati huyo akose. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atatupa imani. Qala alladhina haqa alaihimul qawl. Sasa si umesikia wale ambao kwamba wao imethibiti sasa waingie motoni. Subhanallah. Ehe. Rabbana, e Mola wetu, haulai, ha hii yaitwa ha litambihi. Haulai, je, Mungu huwa tanbihi ni kumfahamisha mtu, hey, mimi nitakwambia maneno muhimu. Hey, zundukana, hebu sikiliza kwa makini. Yaani Mungu ambiwa namna hiyo? Kwani wewe hicho utakachokumwambia Mungu hakiyui? Na huwezi kuiona haulai ila kwa kutoka kwenye midomo ya makafiri. Ndo hawana heshima na Mungu.
Haulai alladhina aghwayna, ulai hini ni jamu, sawa ya kiume sawa ni ya kike, utasema ulai, manake hawa, kumwambia Mwenyezi Mungu, hey Mungu, haya sikiliza kwa makini, ulai hao au hawa tuliowapoteza, tumewapoteza kama sisi si wenyewe tulikuwa tumepotea kitambo, wao wametaka kutufuata tu. Sisi tumewambia jamani, hey, yeo kutakuya mwimbaji fulani mahala fulani, si wenyewe tulikuwa tayari tushatokomea, na nyinyi ndoni mtokomee na sisi. Leo tononoka hapo, ardhi itatumbua mai, maana imeenda kukanyagwa na kina Nabii Ismaili. Nabii Ismaili ndo alokanyaga ardhi ikatoka mai, kukatoka ya Zamzam. Yeo leta house asona mwana abebe jiwe, na kweli beba ni majiwe ya madhambi. Sasa wao wameshapotea, wakaona hatutosheki, sisi tumeingia hapa kwenye cheo hichi tuwapoteze na nyinyi, kwa sababu hakuna alolazimishwa. Lakini sisi sijui akili zetu ziko wapi. Yaani hatuyawahi kuitwa kwenye mitingi tukaambiwa haya jamanini, tumekuja hapa kugawanya scholarship. Kwenye mitingi ni raha si raha, ni kweli si kweli, ni tamu si tamu, ni nini si nini si nini nini. Tukiondoka peni huna. Na mkiitwa mupewe maneno ya Mungu hamuyataki. Wale mashekhe nayo hana ya kufanya, hutaka kujipumbaza saumu tu, hana ndani huko mkapewe. Sasa Mwenyezi Mungu asema wataulizwa, hey, ni vipi nyinyi? Sema hawa waliopotea tuliwapoteza kama sisi walipotea kama sisi tulivyopotea. Sisi tulipotea na wao wakataka, aghawainahum kama aghawaina, sisi tumewapoteza kama sisi tulivyopotea. Hakuna hata mkutano mmoja utakao kuambiwa bwana jamanini, tuweni wasiwasi nyinyi kwenda upeponi mwaka mmoja. Mmeshawahi kuambiwa hilo? Kuweni na wasiwasi, hamtopambana na adhabu za kaburi wala hamtohesabiwa siku ya Kiyama. Mshawahi kuambiwa hilo? Kwa sababu nyinyi mwajua kwamba haya si ya Mungu, haya hayahusiani na Mungu. Kwa hiyo sisi na mambo ya Mungu tuko mbali, kama sisi tulivyokuwa mbali na nyinyi karibuni, na nyinyi muwe mbali na nani? Na Mungu. Tena hata hamkudanganywa ngakwambia jamanini, sisi tumepotea. Wallahi mambo ya kishetani yako very clear. Hakuna kupakana pakana, hakuna kupakana pakana mate. Kitu wazi wazi, sisi tumepotea, hakubali. Lakini sasa tupotee peke yetu, tupotee peke yetu? Tenge na wendani wetu na wao tumwandikize nyundo. Sisi tumepotea na nyinyi ndio mpote. Aghawainahum, tumewapoteza wao kama aghawaina, kama sisi tulivyopotea. Tabarana ilaika, sisi basi tutae sisi tujiepusha kwako wewe, basi tusingizie sisi, hakuna aloshikilia kinguvu akaletwa. Makanu iyana yaabudun, wao kwa saa kwa tuabudu sisi, sababu sisi hatukwambia tuabuduni. Hata siku moja hatukwambia tuabudu. Tulikuwa tukiwalika tu, kuna starehe yo, kuna rusha roho yo, kuna sijui nini nini yo, kuna sijui nini nini yo, kuna halagao gani sijui yo, kuna upumbavu gani sijui leo, kuna ushenzi gani sijui leo. Basi tukialika haya, lakini iko siku tumwambia tuabuduni? Hata siku moja, hata siku moja hatujawahi kuwaambia tuabuduni. Tabarana ileka. Umeona jamani, ngala kitu kiovu. Waovu utasikia kesi wewe. Watu gurupu wameshikwa na unga, kila mmoja ruka ilikuwa si wangu. Sasa nyinyi msilikuwa mko pamoja, mimi alikuwa sijui hata sijui. Hamzioni kesi hizo hapa hapa duniani? Lakini angalia watu wa akhera. Watu wa akhera, yule sahaba asema tulikuwa kunna fi ghazwa min alghazawati, tulikuwa kwenye vita. Mimi natafuta majuruhi, namtafuta ndugu yangu katika wale walokuwa maiti, yani nikamkuta majuruhi, nikamwambia si nikunuishe maji? Akanambia eh. Nilipotoa maji nataka kumnuisha, nikamsikia mwenzangu akisema Maji kwa lugha hakunena maji, utanena ustadhi maswahaba na Kiswahili, si shati nikwambia amenena Kiarabu nkufasirie tena. Sasa wewe tukua tu hichi ni kiswa kilikwenda namna hii, lakini lugha sio namna hii. Mimi nakusahilishia lugha, itabidi nkazi nikwambie amesema kwa Kiarabu asqi hadha. Sasa yule aliposikia maji, yule akamwambia ndugu yake, huyu mahatuti ufa, amwambia ndugu yake mpe fulani. Akamwata ndugu yake kwenda kumpa ule, amsikia mwingine, huyu ndugu yake kwa amekata roho. Huyu naye amwambia ninwishe, amsikia mwenzake maji, amwacha huyu, asema akazunguka kwa watu zaidi ya 7 mpaka arudi kwa wa kwanza amekufa, arudi wa pili naye kuisha, maji yote asinue na yote, kila mmoja mpe mwenzake. Wako watu wa dunia hayo. Ushawahi kuona wewe kwenye jambo la kidunia kumetokea, hata si jambo la dunia, hapa msikitini tu kulie kitu pa, mwambie imam tafadhali, mwanzo toka wewe. Roho ntamu. Watu kule Maka, si nimetolea story, watu wamekula kona ndani ya Maka. Wewe unataka unakufa wapi wewe? Utakufa Maka. Lakini roho ntamu. Kule Iraki kulianguka pila kwenye msikiti, pila babi, watu kila mmoja kala kona. Sasa watu wakawauliza, bwana Aljunaidi yuko wapi? Aljunaidi huyo nilikuwa ni mwanachuoni mcha Mungu mkubwa sana, akiitwa Sayyidu Taifa. Junaidi wapi? Si huyo Allah yuko wapi? Msishangae pengine na nyumbani imefika huyo. Nyinyi mwaweza kusema miskini imamu, kumbe imamu ndo ametoka kwanza. Mmewarukaruka vipi hamujui. Si hapa Shibu tumewekewa lina na geti, bidi waliondoshe hizi geti. Kuna siku imamu hana udhu nga tapata ndia pap avue kisha tia kitwa Allahu akbar, kisha mtajipanga wenyewe sasa, kila mmoja rabbi rabbi nafusi, kiwa mtaswali raka mbili mbili. Sasa wakawa hamu kutaka kujua Aljunaidi uko wapi. Si kumemaliza ile vumbi vumbi lile vumbi, Junaidi uko kwenye sijida miskini. Watu yeye bosi akamngojea akamaliza kuswali, akimaliza uona msikiti kumekuwa kaa msafsafa, kiwanda kimoya. Bosi we vipi? Asema kwani kuna nini? Akasikia hukusikia mshindo wa pili. Akamwambia la, mimi nilikuwa niko na Mungu, hata sijui ulimwenguni kusema nini. Mimi niko na Mungu. Wewe utashangaa leo nikikwambia haya, utashangaa sana. Lakini wewe kubali, kuna watu kwenye mambo yao kidunia, ona pale pale kwenye zile mikutano ya kidunia dunia ile, wale hupigwa na jua, wakapigwa na mvua, hasikia, akirudi nyumbani nasikia homa. Sasa ndo asikia ile jua la kule lote alikuwa halisikii. Wale ndio kuangalia mipira zile theater, akaliwa na mbu, akifika akitoka nje, leo kuna mbu tena, si mbu tu, kuna kunguni pia nafikiri wanikula kweli, unajua na masusu tele. Ilikuwa pale hana akili kwa kutizama mipira. Je, mtu kukosa akili kwa ajili ya Allah hastahiki huyo? Lakini hujaonda ladha yake. Subhanallah. Sasa asema Rabbana haulai aghwainahum, tuliwapoteza wao, kama ghawaina, kama namna sisi tulivyopotea, lakini tabarra'na ilaika. Hakuna kitu kibaya kama mtu mfanye kitu kisha akuruke. Waswahili kwamba amekuruka pima. Angalia mtu ambaye hatokuruka, mtu atakukumbuka. Wajua akhera watu ni aina mbili. Kuna watu watagoma kuingia peponi, aseme ya Rab, siingii mpaka kuna fulani nilikuwa naye, mpaka nimuone na yeye ndo niingie na yeye. Waambiwa laisa alfutua, si ushupavu, si ubingwa uingie peponi ndo ambaye ya Rabbi, ha, alhamdulillah, kila alonikosea nimefanya nini? Nimemsamehe. Hiyo sio ubingwa. Bingwa ni upi? Haingii peponi Mpaka aombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sitaki kuingia peponi mpaka nihakikishe kila alonikosea na yeye amefanya nini. Hamutaki hilo. Futua si wewe uingie peponi kisha uwasamehe watu. Ni wewe uhakikishe kila alokukosea mwanzo ameingia yeye peponi. Kuna waja namna hiyo, yeye hakubali kuingia peponi mpaka aingie yule alomkosea. Sio rafiki, alomkosea mwambie ya Rabbi, kila alonikosea kama kutoingia peponi kwa ajili ya kunikosea mimi, naomba mwanzo aingie yeye kabla ya kuingia. Unaona watu hao, hawa ndio watu wa kushikamana na wao, hawa ndio watu wa kuwa karibu na wao. Ikiwa ya Rabbi huyu ilinalo sababu kubwa inayomfanya asiingie peponi ni kwa ajili alinikosea, ni kwa ajili alinidhulumu, basi ya Rabbi mimi naomba umuingizie kabla mimi. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nastaajabishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona watu wawili wamekuja kushtakiana, kisha wao wawili ushikana mikono ndio zao peponi. Nyinyi si nyinyi mmeshtakiana? Tumeshtakiana, lakini mimi nampenda huyu na yeye anipenda ya Rabbi. Mungu awaambie hashikana mikono mwende zenu peponi. Yaani kushtakiana. Mapenzi ya dhati yalikuwa ni ya lillahi ta'ala. Tabarra'na, angalia, tabarra'na ilaika. Ikiwa hao walitufanya sisi ndio watu wao kwako wewe, sisi hatukuambia hata siku moja jamanini kwamba sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu tulete mambo haya. Wako waletao madisko, wako waletao waimbaji, wakakwambia kuna hadithi Mtume asema ukileta mwimbaji utapata kadhaa. La, maana ndio tabarana ilaika. Sisi hatukuwafanyisha tuliowafanyisha kwa ajili yako wewe, lakini wao tu wametaka kutufuata, lakini hakuna hata mmoja tulimwambia haya tuyafanyao ni kwa ajili Mwenyezi Mungu ametaka tuwafanyie kwenu nyinyi, tuwafanyie mambo haya yenu nyinyi. Ndugu zangu, dini ni ya Mungu, na uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nadira kumkuta mtu ambaye si wa Mungu akajidai ayafanyayo ni ya Mungu kwa ajili ya Mungu. Lazima atafedheheka. Ukiwa wafanya mambo si kwa ajili ya Mungu, lazima utafedheheka. Mungu hataki kufanywa kazi na watu wake yeye aliowatagua, yani wanaofanya lillah. Ala lillahi dinul khalis wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina fa'buduhu mukhlisina lahu din, lahu dini. Ikhlas ndio Mungu anaohitaji ufanye wewe, huku waogopa kwamba hujafanya takiwavyo, na huku hutarajii kwa, yani wewe ya kuwa ni sawasawa waliosema ule ujionesha au ule ufanya lillahi, anayekutukana na anayekusifu kwako wewe sawasawa, kwa sababu asli mimi sijafanya kwa ajili ya wao. Sasa wewe unanisifu kwani mimi nimekufanyia wewe? Na wewe unanitukana, unanitukana bure tu, mimi hainijalishi kwa sababu mimi sikukufanyia wewe, mimi nimemfanyia yeye. Sitaki sifa kwako wewe wala sihitaji matukano. Ni unisema mimi mwajua nini? Mimi nina miaka mingapi kazi yangu kutumikia Mungu? Huna miaka hata kidogo. Ungekuwa nayo hungenena. Ungekuwa nayo hungenena, kwa sababu huwezi kujua kama wewe wafanya kwa ajili ya Mungu mpaka ukutane na Mungu ndio utajua kwamba kweli mimi nimefanya kwa ajili ya Mungu. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'u. Ikiwa mambo mema Mungu huyainua, yako kwako, yako tena kwako, kiinuliwao kitakuwa kunacho wewe. Ya mfahamu Kiswahili ndo tatizo. Tabarana ilaika. Jamanini, musione watu wa tablighi wana hamu na nyinyi zaidi kuliko watu wa upande mwingine. Mwenyezi Mungu asemaje? Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa.
Kila alopotea atamani apate mwenzake naye ampoteze. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni Qur'ani. Weke tuseme alhamdulillah, mimi niko msikitini, alhamdulillah sikosi darasa. Ujue na kuna na watu wakutaka wewe, wakutaka haswa wewe. Mimi siku zote hapa huambia kitu kimoja, usitarajie ukiingia msikitini ndio umeepuka na shetani. Sababu shetani haendi Casablanca kutafuta watu na kwingine wapi? Taja, si lazima kwamba tutakwambia wewe ndio wajua. Ah? Club Rio iko Zawayo, iko Makadara. Mwingine ataja nyingine. Yaani zile mahala wewe wajua hapa watu wanaenda kupiga pombe tu, hapa ni umalaya tu, hapa ni ukhanithi tu, zile sehemu kama zile. Wafikiri shetani akafanya nini? Na watu wameenda wenyewe pale, si wako kwake. Wewe utamtafuta mwanao huko nyumbani? Mtaenda kumtafuta kijana aliokuwa nde. Sasa shetani wewe uko kwake akutafuteni, atakuya hapa sasa uliko msikitini. Wala hatakwambia toka, keti hapa hapa. Lakini wajua leo kweli nikuulize, hii baada ya Ramadhani kutakuwa na uchaguzi gani Kenya? Kutakuwa na mechi gani? Wewe uko darasani lakini akutia kwenye maprimia, akutia kwenye sijui nini, akutia kwenye matezo haya, akutia matezo haya, akutia basi yeye shetani. Lakini hilo basi, wewe keti darasani lakini akili isiwe aingia unayetatwa lini bahasha sasa usawirisha mara yenu wale bahasha hawayaya hapa msikitini walikuya lini? Nitamani siku moja mtu ayatoe bahasha japokuwa tupu tupu yao. Ati watu tamaa siku ya pili kutoke habari ushibu yana kumetoka bahasha watu wayazane tena. Kumbe bahasha tena haifunguki. Hung'ang'ana nayo haifunguki. Subhanallah. Ehe. Tabarana ilaika ma kanu hawakuwa kutuabudu sisi. Waqila du'u shurakaakum fada'uhum falam yastajibu lahum. Subhanallah, hatari ni hini. Na Mungu amejalia kitu kimoja kibaya zaidi. Umeona hawa watu wasokuwa na Mungu wana tabia, wakiona mambo kama haya madarasa, watu kuwaekeza watu, watu tablighi wale kulingania watu miskini wale na waketizie qala Allah qala Rasulullah, hawana maana wafanyao. Kisha watakuja sijui tutataka hivi msikitini hakuna generator sijui. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu. Amuisi sura kwenye sura Amma. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, ndo kazi yao. Teraha bosi, waketizia hawana la maana wale, hawana senti ndo wakafanya yule. Hujifanyia ati wapenda Mungu sana, ni vile hawana senti, wakionda wale wote uto. Wewe mteka mwenzako namna hiyo, ujue kuna na malipo kesho siku ya Kiyama. Haya, ala al-araiki yandhuru. Kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Wa idha marru bihim yataghamazun, wakiwapitia yataghamazun. Jamaa, ona shekula wao iye shekula wao ndo hoyo, msikiti wake ndo hono. Wa idha marru bihim situ wa idha nqalabu ila ahli munqalabu fakihin, hulishana matunda tena. Boy oye, mwengezee pija nawe kunywa, hata na nao mambo ya msikitini yale. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajibu kisha falyawma alladhina amanu. Sasa yeo sasa hakuna tena mambo ya kutekana tekana kipumbavu pumbavu. Falyawma alladhina amanu minal kufari, tena wako sehemu ambao kwamba si wakirudi nyumbani alal araiki, waketizia kwenye kitanda na remote tu kwenye kitanda tena kitanda zile au kiti jeuri. Unajua kiti jeuri, kuna kitu ukiketi hukusinga, yani hukusuza mpaka uchoke wewe. Ngula amu itwa kiti jeuri. Lakini wazee wa zamani walikuwa na starehe.
Hakuna mashini wala nini, lakini walivyokuwa mahodari wametengeza mpaka kiti. Ukisha kuanza yao basi hakisimami tena, kitakusinga wewe paka. Hakuna kutumia moto, hakuna kutumia pepo. Watu walivyokuwa na starehe, utafikiri uko kwenye mlezi. Ala laraiki yandhurun. Kisha Mungu kutaka kuwatumainisha, awaambie hal thuwiba alkufaru makanu yafalu. Je, wale walikuwa wakiwasingamiza, wale walikuwa wakiwadharau, wale walikuwa wakiwaona nyinyi hamna maana, mkiona lufulufu, wamelipwa? Eo ya akhi, angalia wewe, kesho utakuwa wapi? Kesho utalipwa nini? Kesho utakuwa na nani? Subhanallah. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqila id'u shurakaakum fada'uhum. Wengine wakasema ya Rabbi, si sisi bwana, ni hawa hawa, iteni, waiteni. Si nyinyi mwasema si nyinyi ni hawa ndio waliopoteza, si nyinyi ni sijui kina fulani. Ud'u shurakaakum fada'uhum, wawaite. Jibu, falam yastajibu lahum, hakuna atakaye kuitika, hakuna atakaye kuitika, kwa sababu wajua mimi mwenyewe niko kwenye hali mbaya, mimi mwenyewe mahtuti. Si umeona wakati wa corona madaktari pia walikikataa kwenda kufanya nini? Kwa sababu wajua mwanzo wanaotoka muhanga nani? Wewe unaambia mimi ni daktari, tafadhali daktari, taka kunitoa kafara. Umeona? Yaani katika walokufa wengi kwenye corona madaktari, wengine ndio wakaamua afae nafe, mbakie roho yangu, taka kunitoa mimi muhanga. Ud'u, waiteni. Fada'uhum falam yastajibu lahum wara'au al'adhaba. Sasa tumewaita wale na mambo sasa, hakuna tena mambo ni kudhania dhania, yakini, wakaona adhabu sasa hii. Lau kanu yahtadun, wakatamani wangekuwa kwamba wao walikuwa wameongoka, wakafuata yale maneno ya mitume, wakafuata maneno ya wanazuoni, wakafuata maneno ya cha Mungu, lakini iko wapi sasa? Subhanallah, la ilaha illa Allah. Hapa nyuma tulizungumza masala ya kwamba mtu akiwa hana imani, hata uslubu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu huwa hana, yani haujui ule uslubu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Tukasema, tukatoa mfano kwenye hii aya haulai, tukasema kawaida kilima cha haulai hutumiwa kwa kumtanabahisha mtu, na hichi kilima hakitumiwi kwa kumwambia Mwenyezi Mungu. Lakini utakuta mara nyingi kila ukisoma hali ya makafiri wanavyozungumza na Mwenyezi Mungu haulai. Lakini angalia Nabii Allahi Musa alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, alipoulizwa wama ajalaka an qaumika ya Musa, qala hum ulai. Hum, hakusema haulai, kwa sababu ha ni kumwambia ehe, hela sikiliza kwa makini. Sasa Mungu huambiwa namna hiyo? Yani wewe tu, walillahi almathalu ala, waweza kumwambia babako my dad listen to me careful, sio carefully, si ndio namna hiyo? Waweza kumwambia babako namna hiyo? Ni heshima. Sasa ukalisikia jana, hey my dad listen to me carefully. Ha, hili pumbavu sana hili. Wewe babako namna hiyo? Au huneneka? Niambiani mimi sijui Kizungu. Yani Kiarabu wamesmani jayidan, nasikiliza vizuri. Manake babako tabia yake hana kusikia, hana tabia kusikiliza vizuri. Ndio maana wale ona mimi saa nyingine mimi huambia jamani sikilizeni vizuri, manake nyinyi hamnisikilizi vizuri saa nyingine. Na ni kweli si watukani. Huyu tushughulika na hili, huyu shughulika. Wengine ni hawa wamelala kama zambo. Mwingine usikiza darasa mwenyewe. Yaani watu huyu hapa kama kuya kwa sogora. Na sisi Allah twendeni. Wewe tukulona usingizi si hapo umelala msikitini usilale Casablanca. Tutakwenda hivi hivi.
Ule mwimbaji aliimba anasema na tukuane japokuwa ni uzito. Hapo ni uzito lakini tukuane namna hiyo ni haba wewe kulala hapa umepatangana na thawabu. Umefahamu ha? Sasa saa nyingine mimi naweza kunena jambo muhimu sana lakini nikakuona wewe umeshughulika shughulika na nataka unisikilize. Sasa ndio pale nakwambia hey, listen to me carefully. Lakini ni kukosa heshima kumwambia Mwenyezi Mungu maneno kama hayo. Sasa Mungu anatuonesha, angalia hawa hata kunena na mimi hawayui. Utaniambia mimi haulai, utaniambia mimi vipi haulai? Haulai haitumiki kwa mja kumwambia Mungu. Haulai haitumiki kwa mtoto kumwambia mzazi wake, kwa mwanafunzi kumwambia mwalimu wake. Kwa nini nyinyi mnaambia mimi? Kwa sababu muyue hawa hawana adabu. Lakini angalia Nabii Allah Musa alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, wama ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum, hakusema haulai, hum ulai, hao sio ha, manake ha, hey, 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 msikiliza hey. Ona, subhanallah, hata khitabi ya makafiri na Mwenyezi Mungu ni tofauti. Haulai adalluna, ona, haulai adalluna, na ziko nyingi katika Qur'ani. Tabarra'na ilaika. Na haya hata Ibilisi, wajua Ibilisi siku ya Kiyama atatoa khutba haswa, wajua hilo Ibilisi atatoa khutba yani subhanallah, watu watakuwa, watu wote wa motoni watakuwa chanda chao humwekeza nani, si ndio? Yeo kila afanya ubaya Ibilisi, kila afanya ubaya Ibilisi. Sasa Ibilisi alomfanya awe Ibilisi nyani? Si mimi na wewe tukifanya lolote ovu nani? Ibilisi bwana, wallahi tena he. Ibilisi bwana, mimi nilikuwa sivuti bangi. Ibilisi yote hayo. Sasa ule Ibilisi alomvutisha bangi nani? Hebu niambie na mimi, ule alomvutisha bangi Ibilisi nyani? Si mimi na wewe ni Ibilisi? Na Ibilisi alomfanya kawa Ibilisi nyani? Ha? Na mimi na wewe saa ingine mimi mwenyewe. Sasa tujue kuna vitu viwili. Kuna nini? Nafsi. Alafu kuna na Ibilisi. Kuna nafsi na Ibilisi. Sasa nikwambie, sisi tukitaka kukaribisha Ramadhani, huelezea Ramadhani mambo yake mazuri, tukasema iye ikija Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo, ikafungwa milango ya moto, na mashetani akafanya nini? Hakuna mashetani, hakuna watu wafanya mambo ya kishetani Ramadhani. Sasa shetani amefungwa, upata hiyo ukafanya mambo yao. Ule kijana alimuuliza ustadh, Sheikh, naam, mbona hadithi yatuambia ikiingia Ramadhani wasufidati shayatin, mashetani hufungwa. Mbona mimi naona mambo ya kishetani mingi? Akamwambia kuna watu wengine hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani. Shetani hufungiwa yule ambaye hawezi kupotea bila shetani, lakini kwa mtu yeye mwenyewe shetani mwenyewe, sasa ufungiwe nini wewe? Kuna nafsi, nafsi. Na tuliwahi kuzungumza mara nyingi madhambi ya nafsi na madhambi ya shetani. Shetani ukifanya hili akufikirisha na lingine, kisha ufanya lingine. Yaani wewe umepanga kuonana naye yule demu masaa mangapi? Mawili. Taka siku moja nimpate kama usiku mzima siku hiyo nimchongee. Si ndio? Madhambi ya nafsi arakiz katika lile lile tu, hataki lingine. Lile lile mwanzo wewe fanya hili hili, au hiyo ndio ujue ni madhambi ya nafsi haya. Shetani hili au hili. Yaani shetani atakupa msururu hili au hili au hili au Madhambi ya nafsi focus kwenye kitu tu maalum, basi hicho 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 hicho. Na wewe nafsi piga udhu billahi mara 100. Swalie Mtume, swalie wewe, piga udhu billahi, soma Yasini nzima. Pale nyumbani kwangu kuna vijana hawasikii.
Sasa uko mmoja akaniambia mimi, ustadh, hawa onesha kupiga bismillah, akamwambia hawa wangesomea mswahafu mzima, Taburi, Zaburi na Injili na Taurati pia hawangesikia. Wewe unena bismillah, zitabu zinne za Mwenyezi Mungu hazingewatosha. Yaki kuna vijana hawasikii, labda wasomewe Qurani yote, si bismillah pweke. Ile bismillah pweke haiwatoshi. Jamani, kuna vijana hawasikii. Subhanallah. Sasa kuna madhambi sisi humsingizia Ibilisi, lakini Ibilisi kesho atakuya kana, si mimi hata. Na inshallah iko siku tutakuja kuelezea hii khutba ya Ibilisi kabla hatujamaliza darasa letu inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah Sheikh Yusuf tumekubaliana kesho baada ya Ijumaa, kesho ndoni baada ya Ijumaa usilale, kwa mada nzuri hiyo. Umesikia?